Hivi ulishawahi kufikiria kama kungekuwa hakuna dini kungekuwaje? Na je, ulishawahi kufikiria maisha yako ya amani unayoishi, dini ina play part ya asilimia ngapi kwenye hiyo amani ulionayo ya maisha yako? Karibu sana kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. E bana, kuna watu ambao sasa hivi ukiwaambia kuhusiana na swala lolote linalohusu dini wanakuona kama mbabaishaji tu, kutokana na vitu ambavyo wao wanavitazama kwa mitazamo yao. By the way, tumeona kumeibuka wachungaji wengi tofauti tofauti ambao kinamna moja ama nyingine wanasimamia misingi ya dini na kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia kuna watu ambao wakiwatazama watu hao wanaona kama vile wanakosea, yani hawako sawa kabisa. Miongoni mwa watu ambao wanaona watu hao hawako sawa ni pamoja na Nay wa Mitego. By the way, tunafahamu kama Masanja mkandamizaji ni mchungaji sasa hivi, lakini pia MC Pilipili ni mchungaji, lakini pia moja kati ya watu ambao wamejipatia umaarufu kutokana na masuala haya ya kidini ni pamoja na Shillah. Umeona Daniel Shillah. Sasa Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule ameposti ujumbe ambao umefanya watu wengi pia wafikirie, lakini pia ni ujumbe ambao kwa upande wake yeye anaona kama vile haiko sawa. Nay wa Mitego ameandika ujumbe ambao unasomeka: mimi ndo maana sitakage ya mambo ya dini, sijui nini, yani dini imekuwa biashara huria. Eti Masanja naye mchungaji, MC Pilipili naye mchungaji, kuna mwingine yule tapeli kabisa Shillah sijui, pumbavu kabisa. Huu ndo ule mwisho wa dunia ulioandikwa kwenye vitabu. Manabii wa uongo wanakuwa wengi mno. Huu ni ujumbe ambao ameposti Nay wa Mitego kupitia Insta story yake. Umeona akishangazwa na kuibuka kwa manabii tofauti tofauti. Umeona, lakini pia akishangazwa kuona kwamba Masanja this time amekuwa mchungaji wakati tulimzoea kwenye nafasi ya uigizaji. Lakini pia MC Pilipili tulimzoea kwenye nafasi ya UMC, lakini pia stand up comedian, lakini this time ni mchungaji. Lakini pia Daniel Shillah anashangazwa kwa sababu yeye anahisi ni tapeli kwa mujibu wake, lakini na huu ujumbe ambao ameuandika hapa. Je, kuna ukweli kiasi gani? Na je, wewe ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini maoni yako? By the way, dini ni miongoni mwa sababu kubwa ya amani tulionayo. Yaani kusingekuwa na dini basi amani isingekuwepo kabisa. Yaani mtu hata ile hofu ya Mungu kwamba ni mdhuru yule, hapana. Bwana Mungu hatopenda hiki. Lakini kama dini ingekuwa haipo, yani mtu ingekuwa kumdhuru mwenzake ni kawaida sana na hafikiri chochote. So nini maoni yako? Nishushie hapo. Then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, TZ Trends. Behind the MIC Mr. Storyteller mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, bye.